Jina la Yesu lina uweza.
Yesu lina oh, jina la Yesu lina uweza. Haleluya. Jina la Yesu lina uweza. La Yesu lina, oh, linaweza. Oh, linaweza. Oh, linaweza. Oh, linaweza. Oh, linaweza Baba. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza Baba. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza Baba. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza jina. Oh, linaweza Baba. Oh, linaweza Baba. Oh, linaweza Baba. Oh, linaweza wewe.
Haleluya! Makofi na vigeregere na vifijo. Haleluya! Tuketi. Niombe yule ambaye tumeambiwa alipona leo amevaa suti, njoo ushuhudie tujue kweli ni kweli uliombewa. Karibu. Tumeambiwa mtu amevaa suti leo hapa aliamriwa inuka akapona. Danieli, ni kweli hizo habari? Shuhudia, hakuna umwani.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Daniel Isaya kutoka Manyara. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku ya Alhamisi, mafua na homa ilinishika, nikajikaza nikajikaza. Siku ya jana ikanizidi. Nilikuwa nakaa pale nyuma mpaka nikashinda hata nikikaa nikisimama kidogo nachoka, nakaa nikaendelea kunisumbua mpaka nikaenda nikapumzika. Mtumishi wa Mungu akanikuta pale, tukafanya maombi pamoja, akaniombea, nikapata upesi kidogo, nikaja kanisani. Masaa ya jioni akanirudia tena akanisumbua, nikaendelea kumtegemea Mungu hivyo hivyo, nikaendelea kuomba. Asubuhi ya leo ilikuwa nimepata unafuu, lakini bado kuna uzito uzito, ndio maana sikupata ujasiri hasa ya kushuhudia. Kwa sasa hivi bado uzito tu, ila nimepata unafuu kidogo.
Haya bwana, unapona sasa hivi. Kuna nani ana shida kwenye mguu? Sehemu hizi huwa unashtua, unapumua. Ni nani huyo? Watatu, wanne, tano. Simama wote, mguu huwa unapumua au unakufunga kwa namna fulani. Simama. John, mpone kwa jina la Yesu. Simama hapo hapo, tazama huko. Alafu Askofu Henry atatushuhudia ushuhuda. Wakati sisi tunaendelea na semina hapa, imetokea kama ile ya wana wa Israeli. Tumekuwa na mchungaji Robert, si mnamfahamu, wa Kibaha. Ilikuwa aje, lakini imeshindikana. Mama yake mlezi akaumwa sana, akapooza, akapoteza fahamu, akashindwa kuja, lakini moyo wake ulikuwa pamoja na sisi. Ni kama wakati ule wale wazee 70 walipelekwa mbele ya Musa, lakini walienda 68. Medadi na Elidadi hawakwenda, lakini Roho aliposhuka na wao waliwashukia. Haya, funika macho, anza kuamini. Sema, Bwana Yesu, tatizo hili limenisumbua, lakini leo nakushukuru kwa vile linaondoka. Ninakataa magonjwa yote. Hebu na wengine wagonjwa wa miguu huko simama, na ugonjwa wote simama huko huko, simama tu huko huko na uwe na imani.
Ninakataa wote mpaka nyuma, ninakataa leo kila aina ya ugonjwa unaonitesa, uwe kwenye miguu, sehemu yoyote ya mwili, ndani ya mwili. Ewe magonjwa, leo nimekukataa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kutumwa, ya kuvamia, ya kurithi, ya mizimu, aina zozote za magonjwa, leo natangaza damu ya Yesu imeniokoa, imeniponya, imenikomboa. Pokeeni damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Mbona mnapunguza hapo? Pokea damu ya Yesu. Kila aina ya mzimu, nakwambia nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Uniachie. Damu ya Yesu imeniweka huru. Ewe ugonjwa, niachie kwa jina la Yesu. Aina zote za magonjwa toka kwangu kwa jina la Yesu. Natangaza nimepona. Natangaza nimepona. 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 Aya, fanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Huo mguu wako piga chini kwa nguvu. Kama ni kiuno, jitikise huko. Tayari tayari. Mwenye shida ya kifua, weka mkono kifuani. Piga piga hapo kifuani, sema nimepona, nimepona, nimepona. Wewe mwenye homa, ruka ruka. Tangaza uzima. Sijasema uruke mara tatu, ruka. Haya, fanya hivi. Tayari. Pigia Yesu makofi, twende tukae. Turudi tukaketi. Muda wa kushuhudia haupo, turudi tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Askofu Henry tushuhudie, usome hicho alichotuma. Oh. Nikufungulia kwangu hapa. Mwambie jirani yako Mungu mwema. Mwema sana kwa wanaomtegemea. Haleluya. Ametutumia Askofu Robert ushuhuda. Sasa acha tusikie hapa, maana amesema tuwajulishe. Hivi ulinitumia mimi WhatsApp. Haya, salimia jirani yako wakati natafuta. Hasa huko nyuma mliochelewa, salimia, karibisha. Hii biashara kununiana hapa haihitajiki. Kununiana? Kwa hiyo tunahitaji furaha. Ni mrefu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ongeza furaha unaposikiliza ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio uamsho, uamsho mkuu uliyeshuka. Unaamini hayo? Acha ni usome ushuhuda huu. Wakati uamsho unashuka mahali hapa, Kumbe umeshuka na maeneo mengine pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ushuhuda unasema hivi. Ushuhuda: nashuhudia kwamba uamsho wa dunia nzima umeshuka Kinampundu Singida. Siku uamsho ulipowashukia watumishi waliokusanyika Kinampundu, na mimi ulinishukia kwa nguvu sana nikiwa Kibaha. Pia leo nilipofungua WhatsApp niliyotumiwa na Askofu Mkuu Timothy, wakati naanza tu kuisoma nikashukiwa na nguvu kubwa sana ya Mungu. Hadi muda huu naandika ushuhuda huu, nimefunikwa na nguvu kubwa ya Mungu. Wajulishe maaskofu na wachungaji waliokusanyika hapo, watangaze uamsho mkuu wa Tanzania ili wajiandae kuupeleka duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatangaza. Tangazo ni uamsho mkuu umeshuka. Umeshuka Tanzania, Singida, Kinampundu. Hatuna mashaka na uamsho. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Uamsho umekwisha kulipuka. Kazi yetu ni kuutangaza. Udhihirisho waliyekuwa Kibaha, nguvu ilitembea mpaka Kibaha ikawafunika watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza, na wakati mwingine watu wakasema, hivi huu uamsho ukoje ukoje? Na ukipita maeneo mengi na watumishi wengi, wakati mwingine wanakiri kwamba kuna uamsho, wengine wanasema wana uamsho, lakini ukiendelea kufuatilia huo uamsho unayekiriwa ni upi? Na wewe unaweza ukajiuliza huu uamsho mkuu ni wa namna gani, namna gani? Lakini acha nikuambie kitu kimoja ambacho mimi nimekipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tangu tumekuweko mahali hapa, ili ni uone uamsho mkuu, kumbe shida iliyokuwepo ilikuwepo kwenye ufahamu. Watu wengi tumeishi katika maisha ya Ukristo, lakini tukiwa tumefungwa hatujaweza kujua namna ya kuzipambanua dhambi na wingi wa dhambi. Lakini tangu tumekuweko mahali hapa, tumefunguliwa kwenye ufahamu, zimeainishwa dhambi za namna mbalimbali. Unaambiwa ziko dhambi zaidi ya 200, wakati mwingine zingine hauzijui, unafikiri uko salama, kumbe ndani yake kuna watu ambao anaona niko salama, anaishi kwenye dhambi. Ufahamu ulipofunguliwa na uona uamsho mkuu, tofauti na maeneo mengine ambao wakati mwingine wahubiri wamesimama wakifundisha, wanakemea dhambi lakini hawazifafanui na madhara ya hizo dhambi. Hapo ndipo nilipotambua Nikasema uamsho tulioupokea ni uamsho mkuu wa namna ya peke yake wa watu kufunguliwa na wanarejeshwa kwenye neema ya Mungu ili waweze kumuona Mungu kikamilifu. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunaenda kutangaza uamsho, uamsho mkuu umekuja, ni kweli, ni amina, na tumesadiki na tumeona. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na uhakika. Hata ukimwambia mtu hii ni dhambi, una uwezo wa kuifafanua na una uwezo wa kumwelimisha, na mtu huyo utamkomboa, na hatimaye tutalipata kanisa lililo tukufu, kanisa lililo safi. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana.
Asante sana Askofu. Bwana Yesu asifiwe. Basi angalia kwamba mtu hayupo Singida lakini naye amepokea hiyo neema. Wewe uliyeko hapa vipi? Yawezekana ukazidiwa na huyo wa mbali. Dar es Salaam mpaka Singida kilomita ngapi? Ngapi? 700? Ongeza 60 hizi. 700 amepokea. Wewe uko kilomita ngapi toka Mwalimu? Uko hatua ngapi? Basi tunashukuru kwa shuhuda, shuhuda zitaendelea tena. Andaa ushuhuda wako. Wakati tunaendelea, neema ya uponyaji ipo, neema ya ujazo wa Roho Mtakatifu ipo, neema ya nguvu ya Mungu ipo. Neno la kwanza, naamini umepokea matumaini. Kama mnatudharau sisi wa KKT, tumo tunahubiri Injili, tunamhubiri Yesu. Hawa hamjamsikia mhubiri toka KKT? Unasemaje? Yawezekana uelewe. Wacha tuambie, unasemaje? Watasema wa KKKT hawana. Kuja useme. Kuja useme.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umeniona nikiwa kimya sana. Ninachota na ninaangalia ili niende na kitu kilichokamilika. Mara zote tumefundishwa ya kwamba kanisa la Pentecost ndio wana injili ya kweli. Lakini makanisa mengine labda Kilutheri, Catholic, KKKT, sijaenda kusali huko, lakini tumekuwa tukiaminishwa ya kwamba hawana injili ya kweli. Injili yao ni ya kupapasa papasa tu, ya kufurahisha mwili, lakini haina uwezo wa kuingia ndani ya moyo hata ikafanya moyo kugeuka kutoka katika nia yake. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa na ndivyo nilivyokuwa najua. Sijaenda kusali kwao. Sasa leo wakati unasema kwamba ni askofu wa KKKT, mchungaji wa KKKT atahubiri, na wewe umeleta uamsho ambao ni wa kiroho, na mimi najua KKKT sio watu wa kiroho. Si ni kweli? Mimi hivyo ndivyo ninavyojua. Au nyinyi mnajuaje? Nisingeondoka maana mngeniuliza unaenda wapi. Ikabidi nikae. Sasa nimebaki namwangalia, najiuliza huku ndani. Sasa kumbe Mungu hana ubaguzi. Kwanza amenitia moyo kweli kweli. Yaani amenitia, yaani mimi hata nimeiandika tofauti na yeye alivyoisema. Yaani Roho Mtakatifu ameiongeza. Nikasema, hey, mbinguni hawaendi wanaosema sisi ndio tuna roho. Wanaenda wale ambao wamekubali kumtumia roho akae ndani yao, alafu wamtangaza Yesu. Hata akitoka Catholic, kumbe akikubali tu kuamshwa, alafu akambeba roho ndani, atamtangaza Yesu. Na ndivyo naenda kuambia wa Kenya. Tena ninaweza kukaa chini na akanifundisha. Nimekubali.
Naweza kukaa chini na akanifundisha.
Asante sana. Makofi kwa Bwana Yesu. Ni muujiza. Haleluya. Tunaenda kwenye neno. Hata ikija neno mara sita, neno halibanani. Tunakuja, tunakuja Baba, tunakuja mbele zako, tusikie neno lako. Tunakuja, tunakuja Baba, tunakuja leo hii, tuambie unalotaka. Haleluya, tunakuja Baba, tunakuja mbele zako. Neno lako ni uzima, neno lako nguvu yetu. Tuko hapa Mungu wetu, tuambie maneno yako. Tunakuja Baba, tunakuja mbele zako. Neno lako nguvu yetu, neno lako mausia. Tumekuja mbele zako, tusikie neno lako. Tumekuja Baba, tunakuja mbele zako, tusikie. Neno lako ni ukweli, neno lako ndiyo njia. Tumekuja siku hii, tuambie maneno yako. Tunakuja Baba, tunakuja mbele zako, tusikie. Neno lako uzima wetu, neno lako nguvu yetu, neno lako ni faraja, tuambie maneno yako. Tunakuja Baba, tunakuja mbele zako. Neno lako uponyaji, neno lako ni faraja, neno lako ni amani, tuambie leo hii. Tumekuja, tunakuja mbele zako kusikia. Tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Tumekuja mbele zako. Imba, imba. Tumekuja mbele zako tusikie neno lako. Tumekuja Baba, tunakuja mbele zako. Tuambie Mungu wetu, tuambie Baba yetu, tuko hapa siku hii, tusikie neno lako. Yes, tumekuja mbele zako. Sema nasi Mungu wetu, sema nasi Baba yetu, tuko hapa mbele zako, tusikie neno lako. Ukaingie kwenye maombi, ukaombe sasa. Omba, omba.
Haleluya. Naomba tuombe kifupi. Hebu mshukuru Mungu kifupi. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi hii tena. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatupenda, ndio maana unatulisha chakula kizuri cha nguvu. Asante kwa baraka, asante kwa neema yako ambayo imeshuka kwetu. Bwana ukatubariki tena katika kipindi hiki. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Wakati wa ndugu wanatoa shuhuda hapa wakanikumbusha. Mungu atusaidie sana. Wakanikumbusha kwamba siku zetu za nyuma sisi wa Pentekoste ukweli tuliwadharau madhehebu mengine. Mungu atusaidie. Ila mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimefunguliwa tangu mwaka 1983 tulipokuwa na kongamano pale Nairobi, nilifunguliwa kipindi kile. Tangu muda ule na waheshimu sana hata Wakatoliki, ambao baadhi yenu hapa bado hamuwaamini. Mimi nawaamini sana. Sawa jamani? Na waheshimu kwa sababu moja. Mimi nilizaliwa kwenye familia ya kipagani kabisa, waabudu miungu, japokuwa walikuwa sio makuhani wa kuabudu, lakini walikuwa hawana dini, wanaabudu mizimu. Mpaka nikaenda shuleni, kufika darasa la 4, nikiwa mtu tu wa mpagani, sina dini. Wakati wa vipindi vya wenye dini sisi tunacheza tu kwenye miti kule na kusambaa. Lakini siku moja nikahudhuria kwenye kipindi dirishani. Asi nilipohudhuria dirishani kipindi cha kanisa la Katoliki. Mungu atusaidie sana. Sasa baadaye mwalimu akaniona sema, wewe njoo pita kule mlangoni. Nikatii, si mwalimu. Si nikakaa kwenye dawati nikasikia. Bahati nzuri ninahisi, maana sijui kitu. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha Kwaresima, wanafundisha habari ya mateso ya Yesu, kufa na kufufuka. Mungu atusaidie. Nilipokuwa nikikaa pale kwenye dawati, nilimsikiliza mwalimu kwa makini sana. Na ile mwalimu sijamsahau, japokuwa leo ni marehemu, lakini sijasahau. Kama ni mimba ya wokovu iliingia siku hiyo. Mungu atusaidie sana. Sawa ndugu zangu. Mbegu iliingia moyoni siku hiyo. Alikuwa anafundisha habari ya mateso ya Yesu. Nilisikiliza sana. Alikamatwa, akafungwa, akatemewa mate, akawekewa taji ya miiba, alipigwa na mijeleti. Wakati nakaa nasikiliza, unajua kama alivyosema mchungaji, kweli vitu vya binadamu vinaingia moyoni. Yale maneno yaliingia moyoni. Wakati nakaa kwenye dawati ni kama ninamuona Yesu kwa ndani, kwa mawazo. Sawa ndugu zangu? Wakati anamaliza mafundisho akasema, nani sasa anataka kujiunga na mafundisho? Nikanyosha mkono. Leo Mungu atusaidie sana. Maana nilichokipenda ni kile alichosimulia huyo Yesu. Nilimuonea Yesu huruma sana. Napigwa kwa ajili yangu, kwa sababu ya wenye dhambi. Basi kwa sababu wenzetu nao wana taratibu zao, basi nikafika mbele ya mwalimu pale kwenye meza, nikajisajili kwa mwanafunzi wa dini. Sawa jamani? Mungu atusaidie sana. Tukaendelea na mafundisho siku ya kipindi cha dini, niko hapo. Baadaye mafundisho yakawaka moto bwana, tulikuwa tutatandikwa viboko, navumilia tu. Lakini kwa ndugu zangu kule nje wanakuja kunicheka, wewe mjinga bwana, unapigwa bure tu. Lakini kwa sababu nilichokiamini, hata kama mwalimu ananitandika, lakini naendelea kwenye kipindi tu. Nakubali changamoto zote kwa sababu nilimpenda yule aliyeteswa. Bwana Yesu asifiwe jamani. Huyo tusiwadharau, sawa ndugu zangu. Tangu siku hiyo tukajiunga na mafundisho ya dini mpaka tukaingia kwenye interview ya kuulizwa maswali kwa padri mkubwa paroko, nikaenda kushinda, nikaitwa Jacob, sikubadilisha mpaka leo. Sawa jamani. Sasa uone cha ajabu, Nilipobatizwa nikajitenga na ngoma za kienyeji za Kinyaturu na yani na mambo mengi, tukaingia kwenye mafundisho, tukafundishwa kuna mizizi ya dhambi, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hiyo nikaachana nao. Mungu atusaidie sana kabisa. Nakumbuka siku moja, maana kule unajua tabia za kipagani za Wanyaturu ni nyingi, lakini siwezi kuzisema zote usije ukatufahamu. Nasema kidogo tu, sawa jamani. Na siku moja baba moja pamoja na baba yangu mzazi waliiba kondoo ya mtu. Basi wakaja kuila nyumbani pale, mama ikachinjwa, mama akapika nyama. Kati mimi nimelala, nikaamshwa. Nikamwambia bwana njoo ule nyama. Nilipoziangalia, mimi siwezi kula nyama za wizi, mimi ni Mkristo. Unaona bwana? Usiwadharau watu hao. Mungu atusaidie sana. Lakini walinionya, wewe hata kama ukija kusema tutakuua. Wakaniacha mimi nikalala. Ina maana nilikuwa nimeokoka kwa sehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja pia kulikuwa na ng'ombe zilikatwakatwa kule mbugani, ziliibiwa zikakatwakatwa miguu, yowe ikapigwa asubuhi, tukaenda wenye ng'ombe wakaja wakazimaliza kuzichinja na kuzichuna, wakaanza kugawa nyama. Nikapewa nyama nikakataa. Sasa mimi siwezi kula nyama ambayo imeibiwa na ilikuwa inalia machozi, siwezi, mimi ni Mkristo. Jamani, si nilipata kajitu kidogo kutoka kule. Pigeni makofi watu hao. Sawa sawa, sawa ndugu zangu. Ijapokuwa wewe mlokolo unaweza kuona ushuhuda hauna maana, lakini kwangu mimi una maana sana. Haleluya. Juzi pale kwetu nyumbani, wakati naenda kwenye senta yetu, nilisikia vijana wa Kikatoliki kwenye kanisa lao, maana liko karibu na njia ambayo mnaenda kwenye senta, wanapiga pambio. Nikasema akina nani wanapiga pambio kabisa? Wakati narudi naenda nyumbani, wanaomba. Hawaombi sala ya Baba Yetu wala ya Maria. Wanaomba kama vile sisi. Tulikuwa na mchungaji mmoja mdogo wangu, tulitamani kwenda, nikamwambia tukienda tunaweza tukawaburuga. Sisi twende nyumbani, ila tumshukuru Mungu uamsho umefika. Haleluya! Ina maana ndugu zangu, uamsho umeingia popote pale. Bwana asifiwe. Wewe kama huamini, wenzako tunaamini, tumesikia kwa masikio na tumeona kwa macho. Wanaomba kabisa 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 kabisa. Yaani tulitamani tuende kushiriki maombi nao wale vijana. Haleluya! Kuna kijana mmoja anasema kwamba wanajazwa hata na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho umefika. Haleluya! Kila mahali. Haleluya! Kuna rafiki yangu mmoja sasa ni marehemu, siku za nyuma alitabiri, alisema kwamba uamsho utakuja, ninyi ambao mmeokoka wachungaji mtapata tabu ya kufundisha. Haleluya! Wale waliokoka ni sasa. Haleluya! Kwa hiyo pelekeni uamsho huu popote pale. Usimdharau mtu wa dini, mpe uamsho pamoja na kuomba Mungu afanye mtendo. Haleluya! Unapofika kwenye makanisa hayo, wewe tamka, mwambie Mungu, tangu sasa watu hawa wapokee uamsho. Haleluya! Tamkia makanisa yaliyo jirani yako, simama pembeni, fanya hivi: Mungu, naomba uamsho ukaingie. Utaingia kwa njia ambayo wewe huwezi kujua. Usitamani uitwe kahubiri, Mungu atafanya mpango tu kwa vyovyote vile. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe nashukuru Mungu kwa tangazo hili tulitangaza. Uamsho umefika, sivyo jamani? Kila mahali. Wewe utaona tu kabla mwaka hujaisha utaona matokeo. Haleluya. Hata kama mahali hatujafika pale uamsho unaingia, wewe fika pembeni ya kanisa, tamka. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataenda kuleta mabadiliko. Haleluya. Iwapo sisi tumepokea na kusambaza uamsho huu. Najua Mungu ni wa, mimi huwa nasoma Biblia na mshangaa Mungu. Nuhu anaambiwa, Bwana tengeneza safina. Akapewa na vipimo. Alipomaliza Mungu akaleta uamsho kwa wanyama, dume na jike. Wanyama wakali kabisa. Najua dhambi ilipoingia wanyama wakawa wakali, si ndio? Lakini Mungu au Nuhu alipotengeneza safina, ule uaminifu wake na utii wake, Biblia inanifurahisha, nasema Nuhu alifanya sawasawa kama Mungu alivyomwagiza. Haleluya! Na sisi tukifanya sawasawa kama tulivyofundishwa na kama inavyofundisha Biblia, Mungu atawaleta. Leo kanisani mko wachache, pengine 20, 30, 50, 100, Mungu ataleta maelfu ya watu, kwa sababu unafanya sawasawa na neno la Mungu. Unaamini hiyo? Ndio. Ukiponya mtu mmoja, wataokoka wengi sana. Hasa huduma ya uponyaji inawaleta watu, si wana shida? Si ndio jamani? Wakati huko mzima sasa hivi unaweza kujigamba kwamba bwana mimi ni mtu mashuhuri, mtu ni safi sana. Pata shida. Wale wadada wa hospitali watakuvua nguo na simama tena tena, wanakuambia ni hapa, ni hapa, ni hapa. Wanakuvua nguo kabisa. Si una shida? Mungu atusaidie sana. Wewe uamsho umefika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Utatengeneza makanisa ili twende mbinguni jamani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu tusimame tumshukuru Mungu, alafu nisome maneno ya Mungu. Tusimame wote tumshukuru Mungu. Kama unaweza kusimama, simama tumshukuru Mungu kwa vile ametusaidia kipindi kilichopita na sasa tunaingia kipindi hiki. Lakini amini kwamba uamsho umefika popote pale. Baba, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetusaidia tuko hapa Bwana. Asante kwa sababu ni mwema. Baba, unatupenda. Tunakushukuru kwa watu hawa ambao mmesikia na wapo hapa na wengine waliopo popote pale, waliopo Kibaha kwa Robert, uamsho umefikia Dina Imani na kwingineko wapo waliopokea uamsho huu. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Leo nashukuru kupata nafasi hii tena. Naomba kwamba tufungue katika Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 na 19. Ndugu msomaji wetu, naomba tusomee.
Inasema, Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Amen.
Amina. Mungu asifiwe sana. Napenda kuongea juu ya macho. Sawa ndugu zangu, juu ya macho. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Bwana asifiwe. Macho ya mioyo yenu, ina maana kwamba macho yetu yana, mioyo yetu ina macho. Hii nafikiri kwamba najaribu kukukumbusha kwa sababu askofu wetu ametufundisha sana. Sawa ndugu zangu, naleta kukukumbusha macho. Tunasoma kwamba Katika Mathayo 6 mstari wa 22, Mathayo 6 mstari wa 22 unasema kwamba taa ya mwili ni jicho, si ndivyo jamani? Mungu atusaidie sana. Sikiliza nikwambie, kama ilivyosema jana juzi kwamba kweli Mungu ni Mungu wa ajabu, ametuumba. Biblia inasema hata kwamba tumetoka kwenye udongo. Udongo huu ndio Mungu ametengeneza teknolojia ya ajabu. Tunapata chakula, tunatajirika, kuna madini, kuna mazao yanatoka kwenye, na sisi ni ardhi. Na vita vingi ambavyo vinapiganwa sasa, watu wanagombania ardhi, mama yao, mama yetu, si ndio? Mungu atusaidie sana. Utakuta migogoro mingi. Hapa ni shamba letu tumepewa na babu, hawaongei juu ya mazao, ardhi. Hii ni mbuga yetu, wanaongea ardhi. Mungu atusaidie sana. Haleluya! Huyo ardhi ni kitu ambacho ni cha muhimu, na ndio tumetokea pale, na tukilala tunalala kwenye ardhi, tunarudishwa tena. Mungu atusaidie. Lakini Biblia inasema kwamba macho ya mioyo yetu, mioyo ina macho, hii iliyoumbwa kutokana na udongo, lakini Mungu akaweka, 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 baadaye akapulia pumzi, tukawa nafsi hai, tunaona. Lakini bila nuru sisi ni vipofu, si ndio? Ndio maana wandugu walikuwa wanatoa shuhuda hapa kwamba Bwana, mimi sikujua dhambi. Tulifahamu kidogo, lakini leo macho ya mioyo yetu yametiwa nini? Na neno, si ndivyo? Mungu ni wa ajabu sana. Kila ukicha inatoka taa hii tunaoiangalia. Mimi sio mwanasayansi, lakini wanavyosema ni kwamba hii jua linamulika ili giza linakimbia, si ndio jamani? Asubuhi na mapema giza linafukuzwa, taa inamulika. Macho yangu yanaona, lakini usiku nilikuwa sioni, si ndio jamani? Ina maana kwamba macho ya kiroho yanasababishwa kuona na mafundisho na neno la Mungu. Haleluya! Neno la Mungu linatufanya tuone, tujue dhambi, tuone baraka, tuone jinsi tunavyolindwa, tuone kwamba watu wao ni muhimu kuokolewa. Haleluya! Lakini wakati hatujaokoka tuliishi gizani, hatuoni, vipofu. Ya maana Biblia inasema kwamba kuna viongozi vipofu, si ndio? Kuna viongozi vipofu kanisani. Utakuja kukuta binti ana mimba, wiki mbili anazaa, wengine wanazalia kanisani. Sawa jamani? Hata mkiniangalia vibaya sawa, nimewahi kuona. Sawa jamani? Kwetu, kwangu. Mungu atusaidie sana. Tuligomba, tulifanya kesi mwaka mmoja nikiwa kiongozi wa kanisa na chunga. Maana nilichunga kachungaga kidogo, baadaye nikaona kazi ya kuchunga hainifai, nitawaumiza. Mungu atusaidie sana. Tunabishana. Jamani, huyu binti ana mimba. Tukakaa kikao na Wakristo wakina mama wakasema, mchungaji wewe, jamani huyu mtoto ana mimba. Nika jaribu kukaa kikao, tukawa makundi mawili, walio na macho na vipofu. Mungu atusaidie. Basi nikaona wape wengi bwana, nikatumia lugha ya watu wa dunia. Lakini nikamwambia hivi, nikamwambia yule ndugu, bwana, mimi sikufukuzi kanisani, lakini naenda kuomba Mungu. Nikamwambia ndugu wengine, jamani tuwache mtu huyu. Alikuwa ni mhubiri mzuri. Oh, akisimama kule Kwenye minada kule wapi anaihubiri, hey, Yesu ni hivi. Anahubiri sasa. Lakini dhambi ilikaa moyoni ya uzinzi. Mungu atusaidie sana. Kana nikaomba Mungu. Mungu akaniambia mimba ile ni ya kwake, muite. Leo baada ya kupokea majibu sikuwa na haja ya kuita kikao, maana nimehakikisha Mungu ameniambia. Nikamwita bwana mchana mchana hivi saa 8 hivi nikamwita, mwambia alikuwa anaitwa Simon. Simon njoo. Ila sasa hivi ni mchungaji mzuri anaongoza kanda. Nilimsaidia, Mungu atusaidie. Akakaa tukiwa wangapi? Wawili. Nilikuwa na Biblia, wakati unamsaidia mtu na Biblia. Sawa jamaa? Akakaa kwenye fomu na mimi nikakaa kwenye fomu. Nikamwambia ndugu, leo sina kesi na wewe. Tena ninamkazia macho na mnyoshia kidole kwenye macho. Leo sina kesi na wewe. Kaniangalia, sina kesi na wewe. Nataka majibu ni sawa si sawa. Na kama utanipa majibu ambayo mimi nimepewa, mimi bwana leo hii naenda kwenye pombe, Biblia naichoma moto leo. Leo nikamwambia leo nachoma Biblia moto leo. Naenda kilabuni maana kiko karibu. Naenda leo. Niambie mimba ni ya kwako au sio ya kwako? Nilipomwambia hivi akaanza kulia pato. Ya kwangu. Nikaanza kumuuliza kama mtu anatoa mapepo. Ya lini? Mnakutania wapi? Sisi si amekuwa open. Mungu atusaidie sana. Akalia, umeomba Mungu mchungaji? Ndio. Nikamwambia toka nenda huko. Kuanzia leo nisikuone kwenye maeneo ya kanisa, licha ndani maeneo nisikuone. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie wapendwa. Wewe wachungaji, iweni na macho ya kiroho. Bwana atusaidie. Kuwa na msimamo. Maana kazi hii iligharamiwa na Yesu mwenyewe. Alikufa msalabani kwa mateso makali, mijeledi ilimpiga mtu wa watu, jasho la damu lilitoka. Kwa hiyo unapopewa kondoo kuwachunga, lazima uwachunge vilivyo, maana tutadaiwa. Iwe ni macho. Mungu atusaidie. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Wakati watu wanabisha, wewe una silaha. Nimekuambia tumepewa silaha. Wewe tamka. Sawa jamani. Mungu atusaidie sana. Siku moja wakanipanga kwenye Pasaka kama inavyokuja sasa hivi. Kaambia mzee wetu, tunapenda mwaka huu bwana usiende popote, tutahudumia Pasaka. Mungu atusaidie. Kuhudumia Pasaka, kiongozi wetu wa parish aliondoka, alienda kuhudumia mahali, ilibaki mimi na wachungaji wengine. Wakati nasimama madhabahuni, nilisikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi, tangaza hivi, wazinzi wote wakamatwe. Mungu atusaidie. Kwa kuwa nimepewa ruhusa na nafasi na mchungaji mkuu Yesu, nikatangaza, jamani, tangu sasa, wakati nimechemka, tangu sasa wazinzi wote wakamatwe. Nimerudia mara ngapi? Hey. Wengine walijaa ghadhabu. Alipokuja mchungaji kiongozi, wakafika kushtaki ofisini. Tandu ametutayo sio mahubiri, ametutukana. Ilikuwa ni Jumapili, nikasikia ngurumo ya maneno. Hey, Tandu amesema ametukana watu. Nikasema sawa, lakini Mungu najua. Ilikuwa ni Jumapili.
Jumatatu ikapita, Jumanne ikapita, Jumatano akakamatwa mama moja karibu na familia yangu pale. Akakamatwa akakimbia, alikuwa na mwanaume kwenye shamba wakati kama huu. Ijumaa mwingine akakamatwa. Jumapili mwingine akakamatwa. Wakasema Ntandu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu Baba. Yesu ni Yesu, mwateni aite Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa. Sikutamka kwa maigizo. Sawa ndugu zangu. Unaweza kufanya mambo ukiigiza mhubiri fulani au dini fulani au mhubiri fulani ukaongea kama yeye, haitoki kitu. Mimi nategemea lile litakaposhuka moyoni ndio nalisema. Mungu atusaidie. Nilisema maana humo kulikuwa na mama wazazi wa mama mkwe. Nilisema bila woga. Maana Biblia inasema tusione haya injili. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuwa tuna wajukuu wa mama wako wapo wanaimba imba lakini ninapofika wakati sielewi hiyo. Injili ni uwezo wa Mungu letao wokovu kwa kila aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima Mungu atupe macho ya kuona. Lakini yanapatikana kwa kusikia neno, kwa kufundishwa kama tulivyo fundishwa. Mbona sasa hivi macho yetu ya ndani yameona dhambi nyingi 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 nyingi. Msiseme mimi Ntandu askofu wako, nimeziona dhambi zangu na nimezitubia. Nikienda nyumbani namkalisha mama namfundisha na yeye aokoke. Sawa ndugu zangu. Haleluya! Macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Mungu atusaidie. Ndio maana tunasoma kwamba kulikuwa na Mafarisayo Luka 4:18, unaweza kuacha kusoma, acha tu andika, wanaitwa viongozi vipofu. Walikuwa ni viongozi vipofu kwa sababu gani? Hawakujua maandiko. Hawayajui. Mungu atusaidie sana. Jua maandiko. Kutojua maandiko kunaleta upofu. Bwana atusaidie. Siku moja nashindana na mchungaji mmoja, siwezi kumsema jina, pengine ndugu yako. Neno ambalo linasema pale, yule mwenye shamba akawapa watu mbegu, wakaenda kupanda kwenye shamba, na kwenye konde lake, yani kwenye shamba lake. Walienda kupanda, wakaondoka. Mbegu nzuri, ngano. Walipopanda walichelewa kwenda kukagua. Baada ya kukagua wakaenda kukuta kwamba imeota na magugu. Si ndio jamaa tunasoma hivyo wachungaji? Mimi naeleza yale ambayo nayajua. Hata kama unasema bwana asomi mistari, wewe ukasome. Mungu atusaidie sana. Wakarudi wameshangaa kuja kumuuliza mkuu wao, Bwana, mbona hapa tumepanda mbegu nzuri, lakini tulipoenda tumeshangaa, tumekuta kwamba kuna magugu, mbegu ambayo hatukuenda nayo, mbegu ambayo hatukupanda. Nini hiyo? Akawaambia hivi, usiku mlipolala adui akapanda. Mungu atusaidie sana. Ni kweli. Kimwili ninaelezwa hivi na wakina baba kwamba wakati wewe unafanikiwa sana, sana kwenye mashamba yako, kulikuwa na wachawi wale ambao hawatumii teknolojia ya kisasa, wanatumia hii. Naona fulani bwana mtama anapata mwingi sana, kwa hiyo mwaka huu tutaloga shamba lake.
Sawa ndugu zangu, anakwenda kuchukua ile mtama ule, ukiugusa hivi unawe, si mnafahamu Kinyiramba mnauitaje? Sema sana. Nini? Buguru. Na Kinyaturu. Mungu atusaidie sana. Anayavuna wakati wa masika, anayavuna, anayavuna, weka kwenye tengere kubwa. Sasa hivi anaweka nyingi tu debe zima, ili aje kukomeshe wewe unayepata mtama msafi. Anapita kiangazi, anamwaga. Usiku melala, anamwaga, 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 anaenda. Mvua ikija, hata kama utalima na ng'ombe, vitabaki tu. Wakati wa kupalilia vinafanana, si ndio? Wakati wa kuchanua vinafanana, si ndio jamani? Kakisukuma mnahitaji. Haya, asante sana. Wakatoa taarifa, wakaambiwa mlipolala adui alipanda. Sasa tufanye nini? Yaacheni tu. Ndio wachungaji wetu sisi tunakaa kwenye andiko. Waacheni tu. Tunakaa kwenye andiko moja. Upande mwingine anasema muondoeni huyo, si ndio? Asije akachachua donge zima. Biblia inasema kuna mapando aliyopanda baba inapasa yang'olewe. Wewe unaogopa kumtoa mwenye dhambi, mzinzi, mtu ambaye ana tabia mbovu, anaachia na watu wengine. Ndio viongozi vipofu wanaitwa hivyo. Watusaidie sana. Sijui kwa nini mimi nimejaliwa hivyo mambo ya uinjilisti. Mimi sikuogopi Bwana, kulima tu. Hata kama utanipa suti ya sikukuu ya Krismasi, najua nafanya dhambi na kupiga tu. Nakwambia hata kama hutaki njoo uchukue suti yako peleka huko. Maadamu nisalimishe kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kuna habari moja naambia kwa kuna mchungaji ana kanisa la watu wachache tu, lakini mtu mmoja tajiri mno ndio anafanya maslahi yake, anamtunza, anampa mshahara, jengea nyumba nzuri, anawalisha kila siku mkate na kwenye kuwekewa siagi na nzuri, na familia hii ilikuwa inatunzwa na huyo ndugu. Lakini pita pita ndugu huyu akaja kugundua kwamba huyu ndugu ni mzinzi. Mungu tusaidie sana. Na wazinzi ni wa kwanza kutupa zawadi ili upo macho yaishe. Siku naambiwa huyu mtu ni mbovu, mtagombana mpaka utafia pale. So na anakulisha. Napenda kuwaambia wachungaji, yule ndugu aliposikia alifanya research kwanza, upelelezi. Kana hapa. Na unaposikia jambo usichukue uamuzi haraka, pengine ni hila za ibilisi tu. Mungu atusaidie sana. Maana nilikuwa naishi na mchungaji mmoja, nilimfurahia sana. Anaposikia jambo anapeleleza, anapeleleza huko huko huko. Bana, watu wa siku hizi wanataka mashahidi. Baadaye tunamuita na yeye. Anakuja kuambia, mzee, tumekuita, lakini bahati nzuri habari zako tunazo. Hata ukipindisha sisi tumepita huko. Sasa ukiambiwa habari zako tunazo zote, tunapomuuliza swali, unajua sema bwana, habari zako tunazo. Mungu tusaidie. Sasa yule ndugu akaitwa tena, hakumuita hivi hivi, alikuja kwenye ibada Jumapili, akamwambia fulani, naomba simama. Tangu leo wewe sio mshirika wa kanisa hili. Lakini wakati anaenda kumfukuza, alimwambia mama, mke wake, mama akaanza kulia, Ukimfukuza baba tutakula nini? Huyu mtu tunamtegemea, songe mwacha mwacha tu. Akamwambia hamna, Mungu ataleta wengine. Mungu atusaidie sana. Jamaa akatwangwa na maneno, kuanzia leo hatukufahamu, toka. Go, nenda. Kaenda. Mama akarudi nyumbani, ibada imekuwa mbaya, imekuwa moto. Mungu atusaidie. Fika nyumbani, mama hoi, baba amefanya nini? Imefanya. Wiki moja akaokoka mtu tajiri kuliko huyo. Haleluya! Hey. Wachungaji ninaomba muwe macho, sawa jamani? Hey. Tunasoma hivi, hebu ndugu mmoja tusomee Kutoka 23, kama sijakosea, 23 mstari wa 8. Ndugu mmoja, ndugu nisomee.
Inasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao.
Basi Mungu atusaidie sana. Usipokee nini? Inapofusha macho, sio haya. Haya utazidi kuona tu, lakini yale ya ndani utapofushwa. Kwa sababu gani? Unapopokea kitu, siku hizi wanaita chai, wanaita soda, kahawa. Mungu atusaidie sana. Nimejaribu sana wakati nasafiri nakuja mjini Singida, naenda wapi, wakina jamaa wenye noa wanasimamishwa. Unaona natoka na kadi ya gari, wanakingiza kule nyuma, si wanafanya dhambi? Yaani nakuja kumuuliza hivi nini? Bwana umetoa hela ngapi? Sema 2000, 2000, 2, 3, 5. Rushwa. Mungu atusaidie sana. Unaposhwa. Mtu huyu amekupa, amekushonea suti, ni rushwa. Pengine wapo wanayeshona, usije ukasema kwamba nimeshonewa hii kwa hila. Wapo watu wenye mioyo mizuri iliyokunjuka, wasio na sababu, anakupa kitu hana kutegemea lingine tena. Sawa ndugu zangu? Hao nao wapo, usije ukawakataa, lakini uwe na macho ya kiroho. Mungu atusaidie. Kuna wakati fulani kijana wangu alifaulu kwenda sekondari nyakati za nyuma, zamani kiasi fulani. Siku zile kulikuwa hakuna sekondari kwetu Singida, ni chache. Akafaulu kwenda form 1, akapangwa Ruvu Secondary School. Sasa nikaletewa fomu, nikaichukua, tukaanza kuijaza. Kuna sehemu ina mambo ya hospitali ya mkoa. Wakati tuko njiani tunaenda hospitali nani, tunaenda mkoani, tulikuwa na basikeli tunapanda, tukakutana na wazazi wenzangu, bwana wamerudi mkoani. Jamani vipi? Anasema mchungaji, huko tunalimwa shilingi 5,000 ndio kuongea muhuri. Nikasema sawa. Mungu atusaidie sana. Tukafika ofisini pa yule mganga, nikakuta hayupo, yupo kwenye chumba fulani. Nikamwendea, sema bwana tangulia nakuja. Mungu atusaidie. Unajua pale Mungu alinipa, nilitenda kwa akili. Tulipoingia tu, alipotoka kule akafungua mlango na mimi nikaingia na kijana wangu. Ofisi yake ni ndogo. Hapa mlango, hapa meza, kiti chake na vitu vyetu hapo tukakaa. Lete bwana. Nikampa. Mimi nilikuwa nabeba. Akagonga, gonga, gonga, gonga. Nilipomaliza kuishika hivi nikamwambia kijana simama. Tukasimama, akanyosha kunipa hivi. Nikaichomoa hivi. Sasa akaniambia sasa, na mimi nikamwambia sasa. Nikakamata kitasa nikafungua, tukamwacha ndani hapo. Nikamwachia hoi, hakupata hata. Ananiambia sasa, niambia sasa. Mungu tusaidie. Nilitenda kwa akili.
Nikakutana ndugu zangu na mimi sikutoa rushwa bwana. Kwa nini? Si nilimnyang'anya pale mkononi mimi nikaondoka. Maana alifanya hivi nikachukua wakati tumesema kijana tukafunga mlango tukamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nilitenda kwa akili. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ndugu zangu, rushwa ni mbaya. Niwachekeshe kidogo. Kuna mhubiri mmoja alifungua kazi huko maeneo yenu, siwezi kusema ni wapi huko. Kwa hiyo kwa maeneo ya Watemi huko, wakina mzee wetu huko ambaye sasa hivi hayupo. Unajua uko wenu mnapokuwa Watemi, watu wa cheo, mnawapa watu changamoto sana, wanajidai. Sasa ndugu akaenda kusikia wito, akaenda pale kwao. Basi mzee aliporudi kwenye mapumziko, walienda kushtaki. Kuna kajamaa kamoja hapa mzee kanatuchosha, tufanye nini? Tumekatandika kapo. Tunapokatandika ndio kana waka moto kutushuhudia nyumba kwa nyumba. Kametuchosha. Mzee kwa sababu ni msomi akamwambia, nyinyi wale watu hamuwawezi. Mungu atusaidie. Hamna. Kwa njia ya kuwapiga, kuwafukuza hamuwawezi. Wapo waliofia hiyo. Kwa hiyo mtamuona mwingine atakuja. Sawa jamaa? Dawa ni hivi. Mfanyeni urafiki. Mtembeleni nyumbani kwake. Peleka karanga, njugu, mihogo. Taona kama atakuwa mkali. Sawa jamaa? Kwetu kule kwetu kule kulikuwa na wezi wanakuja kuiba huku Iramba, huku Ulemwe, si wapi na wapi, siwajua kina nani. Ni baba zetu waliiba huku. Sasa wanasema tukifika kwenye nyumba tunakwenda kukagua familia ambayo ina mbwa. Tunafanya kwa akili. Tunakwenda kununua nyama. Tunaenda nazo siku. Wakati we natupiwa nyama mbwa. Jamaa wanaingia. Mungu atusaidie sana. Na wewe mchungaji, sawa, unaweza kuletewa nyama ndugu yangu. Mambo ya kukemea dhambi hamna. Unakuwa unakaa tu. Jamani, jamani, muwe mnaenenda vizuri jamani. Umelishwa nyama. Zawadi zawadi. Tusome mtu mmoja hapa. Alafu pia kuna rushwa ya aina nyingi. Hiyo usisahau. Andika, kuna rushwa za aina nyingi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna rushwa za aina nyingi. Nyingi. Kuna rushwa ya matendo, kuna rushwa ya maneno. Kama inavyotumika kwenye dunia, hata kanisani nimeona. Unapofika uchaguzi, nimeona sijui labda kwenu huko hakuna shida. Washirika wetu wanakuwa wapagani. Nimejaliwa kukumbuka hilo. Pagani kabisa. Wanafanya kampeni za kipagani. Na waomba wachungaji pamoja na washirika mliopo. Hiyo ni dhambi kabisa. Dhambi mbaya. Wengine wanagawa pombe, gawa pesa. Washirika wetu wanazichukua mchungaji, hawana haya. Uchaguzi ukiisha, mchungaji anasema jamani, tumejichafua, naomba mje mbele. Hiyo sio injili bwana. Siku moja walikuja kwenye kitongoji chetu pale usiku. Wana hela, kina diwani. Lakini Walichagua. Sikumanya chagulaga baba. Walichagua. Kwangu hakuja na mke wangu. Walikwenda kupewa 5,000 5 5 5 5 5. Tuna kitongoji ameokoka 5,000, tuna balozi mshirika wangu 5,000. Yaani watu wakachaguliwa, mtakwenda kupiga kura kule kwenye kata. Nani balozi akasema, mbona mimi nina baraza langu mojawapo ni mkubwa, wananiita mkubwa, maana yule mama ni mke wa mdogo wangu, kwa hiyo ile familia inaniita mkubwa, yani baba mkubwa. Mungu atusaidie. Kule hatuna shida. Hawana shida kule. Maana wanajua kwamba Ntadu hakubaliani na hili. Mungu atusaidie sana. Hakubaliani. Wanakuta wandugu wanakuwa pagani kabisa. Wanampiana maneno machafu, na pengine ndugu wa kanisani anagombea, lakini wanamfanya hivi, wanafanya hivi, wanaongea maneno machafu. Dhambi baya kabisa. Mungu atusaidie sana. Afadhali funga mdomo, si ndio jamani? Wachungaji, tuelimishe watu wetu, watu wa Yesu tuwaambie. Mungu atusaidie sana. Rushwa wanasema ni adui wa haki. Kweli inapotosha. Tusome hapa mtu mmoja hapa, na ndio baadaye tutamaliza, tutaenda kuomba. Ndugu nisomee Waamuzi 16 mstari wa 15 na kuendelea, habari za Samson. Ndugu nisomee.
Mwanamke akamwambia,
Mwanamke akamwambia,
wawezaje kusema na kupenda
wawezaje kusema na kupenda? Rushwa hiyo.
na moyo wako haupo pamoja nami?
Na moyo wako haupo pamoja na mimi. Ni rushwa hiyo ya maneno.
Umenidhihaki mara hizi tu,
Umenizihaki wewe Samsoni,
wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
wala hukuniambia asili ya nguvu zako.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake
Ikawa aliposumbuliwa kwa maneno yake mengi mara kwa mara na kumudhi,
na kumudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
roho yake ikazikika mpaka kufa, yani akaona maumivu makali.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Ndipo akamwambia yote yaliyomo moyoni mwake, moyoni mwa Samson.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe,
Akamwambia, wembe hakupita kwenye kichwa changu tangu utoto.
maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu
Mimi ni mnadhiri wa Mungu. Yani maneno rushwa.
tangu tumboni mwa mama yangu.
Tangu tumboni mwa mama yangu.
Nikinyolewa, ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Nikinyolewa nguvu zitaisha, nami nitakuwa mdhaifu, nitakuwa kama watu wengine.
Delila alipoona ya kuwa
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote,
amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti
akawatuma watu wakuu wa Wafilisti akisema, njooni jamani,
akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake.
maana amegundua amesema yote yaliyoko moyoni mwake.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake,
Sawa.
akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Ndio. Ndio.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Ndio. Samson, unakutwa na Wafilisti wewe.
Akaamka katika usingizi wake,
Akaamka katika usingizi, maana alimlaza mwenyewe.
akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha.
Akasema, ehe, kumbe hakuna kitu. Ehe.
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Ehe.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
Ndio. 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 Ehe.
Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Sawa.
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena.
Ehe. Basi paka hapo tumalize kwanza, tutakuja kuendelea. Mungu atusaidie. Sikilizeni ndugu zangu. Samson alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mnadhiri, alipakwa mafuta. Alikuwa na nguvu zake kwenye kwenye kichwa chake hapa, zilimsaidia sana. Nguvu za Mungu zilitoka hapa. Lakini rushwa ya maneno ilimsababisha aseme siri zote. Alibembelezwa na yule mwanamke sana. Kama unanipenda wewe, mbona huniambii mambo ya kanisani? Kama wewe ni rafiki yangu, mbona usemi? Unajua leo tukimfunga mtu ushirika hapa, mtaa wa mwisho unasikia wa wapagani. Wapagani wote wanajua fulani amefunga ushirika. Anayetoa siri ni nani? Ni wewe. Ibada ya leo ilikuwa 1 2 3. Wapagani wanasikia. Hata kama hamna spika, wanachukua wale maspika wanapeleka. Utakuta washirika wanaongea, hata wachungaji, nisipite upande moja. Mchungaji wanaongea mambo fulani ya mchungaji fulani, washirika wanasikia. Kweli tutaaminika? Mungu atusaidie. Siri asili, niambie asili ya nguvu zako. Bwana atusaidie. Biblia inasema Samson alipochoshwa na maneno mengi ya kubembelezwa sana na yule mwanamke, akawekwa kwenye miguu. Ndio shida yetu wanaume. Jamaa moja alikuwa na kwaya nzuri, wakati wanaenda kuimba mahali fulani wamealikwa, ana wasichana wamejaza haisi, wengine wamelala kwenye miguu yake. Mwanamke wa Kiafrika, fadhali wa Kizungu, wazungu hawana shida, Mwafrika ana shida. Mungu atusaidie. Mwanamke analala kwenye miguu yako, wewe uko tu, una macho kweli? Ah bwana, si tumeokoka bwana, hatuna shida. Njoo mwanangu, la kaa hapa, kaa hapa tu. Wewe huna macho. Sawa jamani? Sisi watu wa Mungu ni moto wa kuotea mbali huko. Unajua mimi nimeokoka nikiwa kijana wa umri wa miaka 25, kijana kabisa mbichi, mwenye kujaa damu zote, mwenye 100%. Hakuna. Sina shemeji, sina mjomba na nani, wale ambao walikuwa wananitania, hakuna, marufuku. Hakuna. Mpaka leo pamoja naitwa babu hamna, labda wajukuu wananichezea tu. Maana wajukuu wakubwa wameolewa, wengine bado, wengine babu wananikumbatia, lakini mtu yeyote no, huu ni moto. Haleluya! Nalinda maisha yangu baba. Pana bwana. Siwezi kuwa mjinga kama Samson bwana. Huwezi kuniweka miguuni pako. Kuna wahubiri wengine wajinga wakishahubiri ujumbe unapendwa na baba Mungu akabariki, wanaanza wewe, mimi hapana hiyo. Mimi ni moto. Hey, Mungu atusaidie sana. Mama mmoja alitaka kunichezea, natoka kuhubiri. Sasa, Yakobo, mbona mimi siko naki siku nyingi? Amelewa pombe. Akaleta mkono namna nikautupa hivyo. Nikaona huyu nikimpa dozi yangu wakati huo amelewa hawezi kuteremka vizuri. Kamwacha. Siku tumeonana wakati hajalewa, hajanywa pombe, nilimwambia maneno machafu mno. Niseme nisiseme? Pana. Nalinda nguvu zangu za asili za kiroho. Haleluya! Nalinda nguvu za asili niliyopewa na Bwana. Kaambia wewe mama, siku ile ilikuwa nini?
Nikamwambia mama, ngoja nikwambie kitu. Kama ulitoka asubuhi ukaenda haja mahali fulani, utakaporudi jioni utapitia ili uangalie ile kitu na hapana. Nikamwambia ndio, na dhambi hizo mimi nazihesabu kama mavi mpaka leo. Wakahadithiana huko, yule kijana ni moto, anatukana watu, alafu ana kiburi na nini. Wacha waseme, maadamu nilinde nguvu zangu za asili za rohoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Linda uhai wa kiroho, linda utumishi wako, linda kipawa ulichopewa, jiepushe na balaa. Ndio maana Yusufu alikimbia zinaa. Biblia inasema vitu vingine hasa kimbieni zinaa. Haleluya! Hata kama watakupenda pote pote, usikubali kupendwa kwa namna hiyo. Linda maisha yako. Dhambi yako itapoteza watu wengi, itapoteza watumishi, itapoteza washirika kabisa, na wale wasiookoka. Mbona huyu? Hasa sisi vinara tuliokuwa wachungaji. Pana, tusifanye upumbavu wa namna, si watukane, tusifanye upumbavu wa namna hiyo. Kubali kufa. Haleluya. Niliwaambia ndugu zangu wakati wa ujana, waambie jamani, mimi nakubali kumpiga mtu ngumi kuliko kufanya zinaa. Hiyo ni halali yangu, nikukupiga ngumi wakati unanisumbua. Wakati unataka nifanye ngono na wewe nakupiga ngumi. Niende kwa mchungaji nikatubie. Mungu atusaidie sana. Inatupasa kulinda maisha yetu. Unasikia vijana wangu, watu wa kanisa, watumishi wenye nguvu, karibu vijana wote hapa. Tunakupenda mtumishi wetu, wameandaa na chai na nini. Sawa. Mimi huwa nabadilika kama kinyonga bwana. Mahali fulani nafika, Roho wa Mungu ananiambia hapa kuna hatari, nabadilika. Naanza kusema maneno ya kukatakata. Nini? Nani? Kama ulikuwa na ujumbe unakata tamaa. Huyu mtu kuja uso nini? Nini? Unanitia nini hapa? Najua. Wakati kwa kijana, najua kijana wetu wewe tu. Niko mzuri upande gani? Mungu atusaidie sana. Tunamwona Mariamu mtoto binti mashuhuri aliyelinda maisha yake ya ubikira. Malaika akamwambia, salamu malaika, umejaa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Nimetumwa kwa habari ya kuzaa. Sema itakuwaje? Mimi nafikiri yule mama hai, yule dada alikuwa hatari. Itakuwaje mimi kuwa na mimba? Ujumbe wa namna gani huu? Lakini wasichana wa leo akisikia mruzi kama mbwa, maana mbwa miruzi mingi inamchanganya, mara huku mara inakwenda hivi mara hivi. Ndio wasichana wa leo. Chips tu inamweza. Chips. Aya. Naambia dada, habari ya ibada nzuri, karibu hapa upate chips hapa. Muulize ya nini? Nimefanya nini kunipa chips? Afadhali mchungaji niitwe, mchungaji umehubiri vizuri bwana, pata chips. Leo nitakwambia unanipa kwa sababu gani? Kabisa. Unaanza kupokea aina vile vijiti na soda juu. Si amepanda kitu. Na wanawake hatari yenu ni ninakupenda ndio unamalizwa. Upendo wa namna gani huu? Mnanisikia wakina dada na mama wengine ambao hawajakuwa bado, hata kama ni mkombi lakini bado Mungu atusaidie sana. Hatari. Mungu atusaidie sana.
Sikilizeni wapendwa, dunia hii sisi ni wageni na wapitaji, tunaenda mbinguni. Yesu ameleta wokovu, tuokoke. Ametuletea mafundisho, neno lake, tujiepushe na dhambi. Neno la Mungu ni taa. Hatuna sababu yeyote, maana tunafundishwa na neno la Mungu. Wapendwa, lazima tujilinde na dunia hii mbovu. Hata kama ni uchumi mbovu sawa, sikubali. Dada Mariamu alikataa kata kata mpaka malaika akaanza kujinenea na kujitambulisha kusudi lake na nini. Ndipo Mariamu asema naam. Pamoja na hayo bado hajaamini, akaenda kwa Elizabeth kama alivyoambiwa. Hapo ndipo alikwenda kuweka muhuri kabisa. Maana alipoingia alisikia Roho Mtakatifu anajaa kwenye tumbo lake, na wakaanza kunena wote pamoja, akasema, wakaanza kutabiri. Haleluya! Akathibitisha. Linda huduma ulionayo, tulinde uamsho wetu, maana utasema huu ndio uamsho mliosema. Unaharibu. Kuna watu wengi wameharibu kijiji chao kwa mwenendo mbovu. Wacha niseme Bwana, kanisa lenu limedumaa kwa sababu ya mwenendo mnaoenenda sio sahihi. Watu wamewasoma vibaya. Watusaidie sana. Rushwa. Rusha macho. Mungu atusaidie sana. Wanakuwa na visikuku. Anza kuimbiwa, sijui wanaimbaje. Mungu atusaidie sana. Sijui wanaimbaje Bwana. Misakare kawi wanaimba nyimbo zingine Kinyaturu ni onone ye anyu onone ye, yani anapendeza. We. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Mnanichukia? Hata kama mnanichukia sawa. Sawa ndugu zangu. Lazima tulinde maisha yetu. Shetani halali bwana, usiku na mchana anafanya kazi. Kilala ndio kabisa anakuja kuotesha ndoto mbaya na nini, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tumepewa malaika wa kutuhudumia. Haleluya! Mara ya mwisho, mara ya mwisho wa Samsoni. Tuende kusoma, muda umeenda. Tukusoma hata huko kule nyumbani. Baadaye Samsoni akatubu. Sawa jamani? Akamwambia Mungu, Mungu, hebu soma, tusiache kile kipengele, tusikie. Ulipoachia hebu soma ili tumalize tukamwombe Mungu.
Mstari wa 23 kisha 22. Kisha zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Zikaanza kuotea. Baada ya kunyolewa kwake,
Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika
Wafilisti wakakutanika.
ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu.
Ndio. Wakawa na sherehe.
Na hao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyo adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa mioyo yao ilipofunguliwa, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo.
Ana sifa huyo mtu. Afanye mchezo.
Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili.
Katikati.
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwamo humo.
Ndio. Humo humo.
Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama.
Unaona? Ndio.
Wakati Samsoni alipocheza, Samsoni alimwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba unitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, unitie nguvu na kuomba mara hii tu, Mungu, ili nilipize kisasi Juu ya Wafilisti, juu ya macho yangu mawili, maana ameyatoboa.
Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Sawa.
Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti.
Ndio. Na nife pamoja na hawa Wafilisti hawa.
Kainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake.
Akavuta kwa nguvu wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasikia kutoka mbinguni, nywele zikaanza kuota. Maana walipomkamata wakasema dawa yake ni moja, lazima tumung'oe macho. Sawa? Macho. Shetani anajua akikupiga upofu basi hutaona dhambi. Yanayofanywa mabaya wewe kwako ni sawa, maana huoni ubaya wewe mchungaji. Lakini bahati nzuri Samson nywele zikaanza kuota, akarudiwa na Bwana. Bwana asifiwe. Akamwambia yule kijana, naomba njoo nishikilize hizi nguzo. Akazipapasa, akazishika upande huu na upande huu. Akamwita Bwana ili alipize kisasi. Unajua muda umepita mwingi. Jamaa mmoja alikuwa ananiambia miaka imepita zaidi ya 30 hatuna uamsho kabisa. Tulienenda kama vipofu. Lakini mara hii tumuite Bwana. Haleluya! Tulipize kisasi. Sawa vijana? Tulipize kisasi. Leo watuone sisi sio vipofu tena. Tuanzie kanisani. Wale wasionenda vizuri tuwafundishe, tuwasaidie. Wakishikataa out, nenda nje, washangae. Unajua kanisa sasa hivi wale watu ambao hawajampokea Yesu wanalifahamu sana. Kwetu sijisifu, wanasema hivi, hili sio kanisa la Yakobo na Elia. Hili sio kanisa la Yakobo na Elia lilivyokuwa kule nyuma. Wanatambua maisha yetu, sivyo? Wengine wanasema mnamdanganya Mungu nyinyi, mbona fulani, mbona fulani, wanawataja na majina. Unajua kama kungekuwa na ukaguzi, kama hatumuogopi Mungu, tumuite mpagani mmoja aje kwenye kanisa lenu, atakuja kuwatoa watu wengi sana. Utakuja kushangaa mchungaji, huna watu. Utakuja fulani, siwezi kunyosha fulani, toka nje, wewe sio Mkristo, unafanya dhambi, una hawala na mke fulani wa mtu. Tutapata aibu, si ndio? Maana wanawajua kuliko mimi na wewe. Lazima tulipize kisasi. Kama macho yetu yametiwa nuru na neno la Mungu, twende tulipize kisasi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Ndio. Biblia inasema walimtesa Samsoni sana, maana walimtoboa macho. Unajua kama unatafuta mchumba unakuta dada mzuri sana lakini hana macho, utakubaliana? Kama hujaambiwa na Mungu utakubali kumuoa? Wewe utembee na kipofu kisimani, sijui wapi wapi, kwenye kongamano kama hili unamkamatia mama fimbo namna kipofu, utakubali ndugu yangu? Baya mno.
Upofu ni kitu kibaya. Siwezi kusema labda kiziwi nafuu, lakini kipofu mbaya. Kiziwi hata kama kuna kelele wanamuonyesha, maana ana macho, anaona. Lolaga, lolaga. Anakimbia, lakini kipofu hata ukimwambia tunakutwa anaanza baadaye linaanguka hapo. Mungu atusaidie sana. Sawa ndugu zangu. Samson walimtesa, walipomkamata wakamng'oa macho ili asione. Mara kwa mara walimpeleka kwenye michezo yao kwenye nyumba kubwa. So wanaimba nyimbo, anasaga ngano. Niliona mahali fulani anasaga ngano, jiwe fulani anaviringisha, anasaga mtu watu macho hamuna, wanamtesa. Mtu wa watu alikosea kusimulia asili ya nguvu yake, na alipofanya hiyo dhambi nguvu ikamwacha. Mungu atusaidie. Watumishi wa Mungu nawapenda. Jikague. Shetani ni mbaya. Akisha kung'oa macho anaanza kukuchezea. Mimi nimemwomba Mungu, hata kama nitazeeka nipite kiwango gani, lakini niwe na msimamo ule ule wenye macho ya kiroho, nisipofushwe na chochote. Kazi yangu itakuwa ni bure. Vijana wetu wachungaji, angalieni sana, macho yenu yasipofuke. Muwe macho na dhambi isiingie kwenye moyo wako. Linda, kemea, karipia hata ndani ya kanisa. Wacha wakuite mkali, sawa. Wacha wasikuzawadie karanga na nini, sawa. Uwe macho. Ni siku zetu za mwisho. Yesu amesema siku za mwisho, mnapoona mambo inueni macho yenu juu. Yesu anarudi. Lakini kama huna macho ya kiroho utainua nini? Ninatamani kama Mungu angerudisha ujana, ningetembea kusaidia sana. Pamoja na uzee niko tayari kujitupia, hata kama nitafia nje, ndani nje ya nyumba yangu, sawa. Vijana, angalieni mashamba yameiva, yanahitaji wa vijana wavunaji. Tukimbie mbio. Nani ataona mashamba ya Bwana yalivyoiva, yanahitaji wavunaji wenye macho watakapoona. Vijana, wachungaji na wainjilisti na washirika wetu wenye macho, angalieni, angalieni macho, angalieni mashamba yameiva, yanahitaji wavunaji. Wewe ndio wewe na mimi, tukimbie mbio. Saa utakapojuta, utakapolia, utakapokimbia huko na huko, Biblia inasema watakuwa wameenda nyumbani kwao watakapomaliza kazi. Saa yaja. Hebu pazie Mungu sauti, mwambie Mungu, nataka macho, macho yangu yang'ae, yaone, macho yangu yang'ae, macho yangu yaone ya kiroho, macho yangu yaone, ili nilipize kisasi. Omba, pazia Mungu sauti, pazia Mungu sauti, pazia Mungu sauti. Macho, macho, macho ni taa ya mwili, mwili wa kiroho, mwili wa kimwili, mwili wa kiroho. Taa ya macho ili upate kuona inakupasa. Mwombe Mungu, paza sauti.
Ili ukamate neno la Mungu ukalipize kisasi katika jina la Yesu. E Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, tunakuhitaji Bwana. Fungua macho yetu kama ulivyofungua kwa Bartimayo, fungua kwa watu hawa, fungua macho yetu tupate kuona. Tunataka kuona. Yule mtu akakimbia. Alipokimbia kwa Yesu, aliambiwa Yesu atapita, Yesu anapita, Yesu atapita. Akapaza sauti yake. Na wewe paza sauti, Yesu anapita kwa kila kiti ili akufumbue macho ili uone Yesu anapita. Mwite Yesu. Yesu anapita ndani yako. Yesu anapita kwenye moyo wako, kwenye fahamu, ili uone Yesu anapita. Mwambie afungue macho, macho ya mioyo, macho ya moyo wako yafunguliwe sasa, uone mambo ya Mungu. Yesu akapite. Paza sauti yako, Yesu apite. Welcome.
Sema na Mungu, jimimine mbele za Bwana, mwambie Mungu akupe macho ya kuona, akupe macho ya ndani, akupe macho ya kiroho ili uweze kuvuka. Mwambie Bwana akupe macho. Mwambie Bwana akupe kuona. Mwambie Bwana akupe ili uweze kuona. Haleluya. Sante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Sante Bwana kwa sababu unatupa macho, macho ya kiroho, macho ya mioyo. Haleluya. Sante Yesu. Sante Baba. Haleluya. Tukae. Naomba wahudumu tusogeze chombo cha sadaka na tutakwenda kumtolea Mungu sadaka zetu.